Mwizi! Kamateni sasa, mmeniacha. Mwizi! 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 Yuko wapi? Yuko wapi mwizi? Najiuliza mimi mwenyewe yuko wapi mwizi? Au nimemwacha juu? Ah, yuko mbele. Mwizi! Mmemwona huko? Mwizi! Mbona haitiki? Ameniuzi. Mwizi!
Kipini mke wangu. Dakika 5 tunaomba unihifadhi. Shaiba ujue. Ni shaiba kipipi mke wangu.
Wewe, nishokata mambo yako ya wizi wizi. Afu unaona unaiba kwa vuta kimoja kujihifadhi ndani kwangu, si ndio? Eh? Wewe nimekukataza kwa ujumla za kuiba. Nimekukataza kila siku naongea lakini hata unielewi.
Oh, lazima ngoma basi wa Kipini. Mimi shaiba ujue Kipini, hata kuleta tantarila basi mimi nataka nijihifadhi ujue atakuja kuniua ujue Kipini hapa.
Hii mara ya mwisho ukirudia tena.
Oa. Oa da sister, hujatuonea mwizi kapita hapa?
Eti mwizi fyoko. Nimegoa na mtu mmoja si ningemuunganishia.
Oa, dada sikiliza. Yule katubia vitu vyetu kibao unajua. Sikiliza. Kava ana mirasta mirasta hivi afu na begi.
Kwa hiyo kama kawaida vitu vyenu mimi ndo nivirudishe au mimi ndo niloiba?
Sikiliza. Dada unachamba sana, unasikia wewe? Tuoneshe huyo mwizi.
Kama mmemuona mchukueni.
Huyu atakuwa kamficha ujue huyu. Oa, wewe utakuwa umemficha wewe dada. Oa, wewe da sister wewe.
We koma wewe, tena ujishikilie. Mpumbavu mkubwa wewe. Koma nyumba yako kuhifadhi wizi, eh? Maana nyumba yako kuhifadhi wizi.
Au sio?
Toka hivi gaidi. Wazi! Wazi!
Oa, tupite hivi.
Shevje, tena mkome kwa nyumbani kwangu, tena mkome. Si mmenielewa vizuri. Tena mkome na mwisho hapo hapo.
Wameondoka.
Wameondoka fyoko.
Kipini. Nashukuru sana mpenzi wangu Kipini. Ndio maana nakupendaga ujue Kipini wangu.
We! Tena ukomeni ndio mara ya kwanza na mara ya mwisho na mara ya tatu au ya kwanza au ya sifuri. Sijui unanielewa vizuri. Umeona hii nyumba, yaani ukitoka hapo, umeona ulipokaa hapo, ulipokanyaga hapo, ndio mwanzo wa mwisho na leo kukanyaga nyumbani kwangu sikutaki. Ndio maana sikupendi wizi wako huko na wanawake zako. Sijui umenielewa? Kwanza unaonekana wewe mwizi, malaya, kibaka, ni majina yote unaweza kutembea na mimi.
Wewe tulia. Afu wewe Kipini wewe, naona umenisahau. Umenisahau sio? Kwa hiyo unachamba jinsi gani? Kwa vile mimi nimeenda kuuza utu wangu kwa sababu yako wewe uvaa upendeze, unaanza kuchamba chamba, si ndio? Wewe utakuwa umenisahau. Sitaki dharau.
Kwanza njoo kuzaileta utaki nyumbani kwangu, sikutaki, ondoka. Lione kwanza.
Next time nitarudi.
Wizi tu. Yo!
Vipi kijana?
Poa Faza, vipi?
Mbona minywele hivyo? Kitimtimu unatokea wapi?
Faza, wewe mwenyewe unajua harakati za mtu mweusi zinakuwaje. Mimi nishatoka huko, nishakimbizwa, nishauza roho Faza. Ndio nimeamua kuja kurudi mtaani hapa ile nijipigilie ila raia mtaani wasiningaze. Kwani vipi Faza? Kuna kitu ambacho hujawahi kukiona kwa mwanao au?
Ushauza roho ina maana kushatoka katika wizi wako.
Faza, mbona bwata bwata wewe? Mimi ndo kazi zangu mdingi. Hamna kazi nyingine ninayotegemea zaidi ya wizi. Nipigie kelele niuze roho ndo nirudi maskani kama hivyo nitulie, nafsi yangu iburudike.
Ujue Selemani hapa pata kushinda ujue hapa ndani. Mambo yako ya wizi mimi siyapendi ujue. Ukija kutoka roho, yani utanitia mimi kwa sababu mimi mwanangu ujue.
Faza, hizi kazi zingine unajua tumelisi kutokana na wadingi. Alafu Faza mimi nishapata historia yako Faza, ujue mwenyewe ulikuwa mwizi kibaka ile ile ujue Faza. Sio kwamba mimi mwanao naiba huko mtaani nimelisi kwa Mbugira Mbugira kwa wajomba, mimi nimelisi kwako Faza.
Ina maana kwamba tabia hizi, ina maana wewe ushazaliwa wakati mimi nafanya uwizi. Alafu pata kushinda humu ndani ujue. Kachukua mibegi yako uondoke. Kachukua nguo zako uondoke, mpasha kushinda humu ndani ujue.
Mimi najua sio shida zako. Faza.
Mambo si hayo.
Sema ujue mzee unajisahau, ujue mzee unajisahau kabisa, unajizima data yani.
Lakini uangalie mwanangu uko unapokwenda, hii sio kawaida. Yaani
Faza. Mimi mwanao.
angalia.
Acha mimi niuze roho faza, lakini wewe faza yangu uishi. Mimi nashangaa una chamba chamba nini leo unaiba. Wewe nini faza unashindwa kuwa na mikazo wewe? Shikilia hilo faza, mimi mwanao. Endelea kunitupa hivyo hivyo utakuja kujijutia.
Ela tungi tu naipata kwa shida, ela siga tu naogopa kuiba.
Uma uma. Twende tena.
Ela tungi tu naipata kwa shida, ela siga tu naogopa kuiba.
Uma unaona?
Sasa nikatafute.
Hapo hapo. Ah. Uma umo ba mtu studio naenda.
Au sio?
Yeah.
Ndio maana nakukubali sana bibi wangu.
Yeah.
Sasa sikia mamtu, kuna issue hapa nimekuita ili tuweze kuzungumza.
Mm.
Kama unavyojua, ni muda mrefu sana nilitoweka ndani ya hichi kijiji. Nilienda kutumikia kifungo changu, lakini nimemaliza, nashukuru Mungu, na kwa sasa nipo mtaani. Lakini vile vile siwezi nikarudi jeshini kwa muda huu. Inanipaswa nitulie, niweke kila kitu kiwe sawa, basi nitarudi tena katika michongo yangu. Ila kuna issue inanisumbua sana kuhusiana na huyu mdogo wangu. Kama unavyojua, mimi niliondoka, nimemwacha huko anasoma, na mimi kaka yake nimepambana kiume. Unajua nimepambana kiume
Yeah.
yote kwa sababu yake, niweze kupata pesa, yeye aweze kusoma.
Soma.
Afina yule mtoto mimi ananichanganya kichwa, ananiumiza ubongo pale ambapo ninapomuona mimi napambana nimuinue yeye, afu na yeye akifanya habari nyingine za utofauti, yani nitambadilikia kusema kweli.
Ndio.
Sasa wewe mamtu nakuamini, si unajua wewe si kidege joni unaruka.
Yeah.
Ai. Sasa yule dogo hujakutana naye misele misele, labda usiku anakaa sehemu za tofauti,
Ba mtu kwanza first hapo pole kwa matatizo aliokukuta. Alafu kingine, yule dogo yule sasa hivi anaelekea kwenye masuala ya ukuaji, mambo ya balea wasomi wanasema.
au sio?
Kwa hiyo ni hapo cha msingi ninachokushauri mimi hapa, kaa naye chini, bonga naye. Muulize anataka nini. Unajua yule sasa hivi ashaanza kuwa mkubwa ujue. Ujue labda hataki kusoma, anataka vitu vingine tofauti. Kwa hiyo bonga naye yule pale yule dogo.
Sema mpaka hapo mimi nishakusoma mama mtu, sawa?
Yeah.
Nishakuelewa na ndio maana nakukubali sana, kwa sababu mambo mengi sana unanisaidia ile kuchanganua harakati fulani ile na kuelewa.
Yeah.
Acha tu. Lakini kuna jambo lingine tena. Nasikia hapa kijijini kuna dogo kazi yake yeye kwamba ni kuiba, alafu tena na yani haishi vizuri na watu. Kwa hiyo dogo nilikuwa namtafuta sana na nahitaji nimjue. Vipi wewe unamfahamu au una taarifa zozote kuhusiana na mwizi wa hichi kijiji?
Mm. Hizo taarifa mwenyewe nazisikia ba mtu. Kuna dogo anasumbua sana kitaa hapa maskani nini anasumbua sumbua sana. Yaani watu hawakai kwa amani.
Au sio?
Sijui unanielewa hapo. Ila subiri, maana kuna mdogo mdogo hapa anakujaga hapa maskani wanatalai talai. Kwa hiyo mimi nitamsoma nani ambaye ana tabia hizo, tutamshika tu, tutamtight. Usiofu wala nini.
Sheria.
Shega.
Au sio?
Yeah.
Ndio maana nakubali mama. No.
Wow.
Jamani. Basi poa, acha mimi niingie mtaani kidogo.
Poa ba mtu.
Ela tungi tu naipata kwa shida.
Thank you.
Ela nyagi tu naogopa kuiba.
Hapo tena.
Poa bwana.
Ba mtu bana. Ah.
Mambo mrembo.
Poa.
Vipi?
Safi.
Unajua unanimaliza mimi mapigo yako. Rafiki kila siku unakuja kivyengine yani. Unajua wewe mzuri sana na nini? Unajijua kama wewe mzuri? Tena kijiji hiki, yani utopotokeza kama mwanamme atastahimili japo kukuuliza hali gani sijui. Ila mwenyewe labda unajiona kwamba sio mzuri, lakini mzuri, angalia ulivyonawiri. Wewe mjini tena mtoto unanimaliza sana.
Amna, kawaida tu ya town ndo mambo yetu sisi. Lakini sasa yani huku kwenu huku yani tayari nishaanza kupaona pabaya tofauti na nilipopaacha. Yani nazidi, yani naona pamezidi kwa porini. Nilitegemea kwa pale nitaona kama vile kananuka grocery hivi cha kwenda kunywa bia. Nitegemea huku kutakuwa na yani kutakuwa na maduka mazuri mazuri, kutakuwa pambe. Yani pamezidi kwa kijijini mapolini, hata sipaelewi, hamna bahari niseme nikaogelea, hamna.
Hapana, usirudi tena. Hapa kila kitu utakipata kwa sababu umekutana na wazee wenyewe wenye fedha. Wenye fedha zetu. Yaani sisi namna ya kutumia tu kupanga matumizi, lakini sio kwamba kwa kuwa nimeshakupata tupo pamoja. Ah, utafurahi. Utafurahi popote unapotaka tutaenda. Popote unapotaka, kwa sababu tuna fedha zetu, yaani namna ya kutumia ndio tulikuwa hatujui. Lakini mtoto kama wewe ulionawili, mashaallah. Hakuna matatizo inshallah.
Kweli?
Kweli. Alafu nimekuletea pesa ya vocha.
Wewe mzee, wewe unafanya nini hapa? Wewe mzee unampa huyu hela wewe kama nani?
Aliniazima tu, aliniambia kwamba atanirejeshea.
Nikuulize swali. Anafanya kazi wapi mpaka unamkopesha pesa ili aweze kukulipa?
Anasema kwamba ana kaka yake hela ya ada za shule atabanabana mwenyewe, kaniambia anazo hela zake za kubanabana hela za shule.
Anaomba uondoke sasa hivi mzee, na kuheshimu. Bahati yako ni mzee tu. Ungekuwa kijana ningekushusha kitambi hicho. Wewe umeshaanza ujinga. Siku hizi unaanza ujinga.
Hapana.
Kwa nini unakuwa tuondoke? Wewe hujui kama unasoma? Hujui kama unasoma?
Udogo huyo. Unaenda wapi?
Niende wapi zaidi ya kisimani? Au umeona kuna maji niende chooni? Kusoma hujui hata picha uone. Ingekuwa na maji ungesema labda naenda chooni. Haina maji naenda zangu kisimani.
Wewe naye shoga yangu. Sikia basi. Nimekuja na umbea shoga yangu wa moto moto.
Wewe tena yani hicho ndio nilichokiacha. Yaani hapo ndo uliponikosha kwanza. Haya, anza.
Shoga yangu. Unamjua yule mwanafunzi mpya kuja shule anajiita Nira ni sijui ni.
Oh, Nilam. Yule naye hajapoa ndugu wangu. Toka amekuja shule yani anaitikisa kinoma noma.
Nasikia shoga yangu anatoka na mzee Mibwago.
Mama yangu. Hata kama mimi malaya ila umalaya umezidi. Yaani kala kuku na mayai yake.
Ndo maana yake.
Yule mwenzangu sauti. Nasikia hata pale shule anatembea na boy.
Idbai hadi mwalimu mkuu walikuwa hujui.
We naye ama kweli shogangu unafaa kusomea nini ile? Nini ile inaitwaje? Mwandishi wa habari. Yaani unafaa kabisa kusomea uandishi wa habari. Maana sio kwa udako. Yaani umenikosha. Haya, mimi naenda kisimani. Wewe ulikuwa unaenda wapi na umbea wako? Maana wewe
Nilikuwa zangu nyumbani nikasikia hizo taarifa nikasema ngoja nije nikufikishie shoga yangu.
Shogangu wewe naye unafaa mwenzangu. Yaani wewe ni barua pepe, yaani wewe ni pikipiki posta wangu. Yaani wewe huna baya. Yaani sijakosea pale shule kukuchagua wewe.
Hata nyumbani yenyewe mwenzako nimegai kwenda. Twende tuko kwenye maji shoga yangu nikusindikize.
Wewe naye una vituko. Haya, twende pikipiki posta.
Kulikoni? Mbona jasho tikatika tena? Umetoka kukimbizana, umetoka kusauliwa, umetoka kufanya nini, kuchewisa? Sema mdingi. Sio kaida yako ujue faza kuja kama hivyo kijasho kinakupita. Kitu gani kilichokukuta?
Nilikuwa nafanya mazoezi huko. Kaa nakimbia kimbia mazoezi.
Hi?
Miguu tena hali mbaya, tunajinyosha nyosha na mazoezi baba.
Hi? Mimi nilikuwa najua faza utakuwa umevaa zako track suti, utakuwa umevaa zako vibuti, unaingia zako jogging. Umevaa shati lako la mtaani la kila siku unaniambia umetoka mazoezini. Acha habari zako faza. Haya. Maisha.
Sasa kilemba kinamkataza mtu na wewe. Nimekwambia nafanya mazoezi, miguu kidogo ninyooshe.
Kwa mazoezini na remba na fimbo. Eh? Mimi nilikuwa nategemea uvae vibuti, uvae track suit uingie uwanjani. Unaniambia oni kwa mazoezini. Mzee, achana kama una tabia vya ajabu ajabu mtaani, achana navyo. Utakuja kutolewa mbio, utaacha ndala, eh.
Unajua sasa mwanangu unanipanda kichwani. Tabia zangu unazijua, unazijuaje? Wewe mdogo mimi mkubwa. Nimekuzaa, tabia zangu gani unazozijua wewe? Acha kunipanda kichwani, utakuwa ukai humu ujue. Utaondoka ujue humu. Niachie manini yenu, misikaka yenu, sijui mibange yenu. Utaondoka humu ujue. Wewe mtoto mdogo tu, nimekuzaa mwenyewe. Mshenzi mkubwa kama wewe.
Faza. Mimi sina mengi ninayoyajua. Lakini tabia zako mzee, mimi nazijua vile vala.
Wewe tabia unazijuaje tabia zangu? Unazijuaje tabia zangu wakati wewe mtoto mdogo? Vipi hamna chochote humu ndani maana njaa inauma hatari.
Faza, humo ndani hamna chochote kile. Mimi mwenyewe natoka sasa hivi naenda kuangalia chochote kitu uje ule. Kwa wewe kama 10,000 nilokupa asubuhi ushamaliza faza, utajua mwenyewe.
Sasa 10,000 10,000 gani? Mimi nimeenda kulinda heshima kwa wenzangu na mimi wananikopeshaga.
Hi?
Sasa mimi nikienda 10,000 itakayo hiyo 10,000 tu, mimi na mimi naenda kununua kahawa na wapa wenzangu. Wewe vipi bwana? Huu utakuwa ukae mtoto wewe. Wewe lete bangi yako, tuletee bangi.
Sema nini? Faza, huku tunapoelekea utakuja kuwekana njaa humu ndani, utakuja kufa kabisa humu. Jamani jamani, nawaambia nimetoka kukupa 10,000 muda si mrefu. Ushaimaliza. Sasa maisha gani haya? Mimi natoka bwana mdingi, nikienda nikibatika kudi na chakula nitakuletea. Umenielewa?
Poa.
Yaani mimi nitakupiga nikuue ujue. Unaweza mambo ya kijinga mimi ndio siwataka. Hivi unajua mimi shilingi ngapi ninazopoteza? Wewe unajua gharama zangu mimi ninazozitoa ili usome. Lakini unakuja kuwa mjinga, yani unasimama na wazee kama wale pale njiani. Siku hizi kwa nini unabadilika? Unajua nitakuchapa nikuumize.
Nisamehe.
Haya, tembea ndani. Yaani huku matatizo, nyumbani naye matatizo. Bado tena mambo kibaya ni ananichanganya mimi. Ila baridi. Hii 5,000 hii. Ngoja mimi najua naenda kuishi vipi. Hapo wenyewe nampelekea mama mtu afu na vipengele vingine vinafuata. Ishanikera. Yaani mimi napoteza pesa kila siku afu tena wazee kama wale wanakuja wanatuharibia wadogo zetu. Asa umesikia? Wako toka humo ndani.